Safi mtazamaji, wakili maarufu Ahmednasir Abdullahi siku ya leo ameweza kumshauri vikali Rais William Ruto kuhusu mbinu pekee zinazoweza kutumiwa kukabiliana na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga kwa kuchapisha kuhusu hilo kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii ya Twitter. Wakili huyo mashuhuri wa jiji alimshutumu waziri mkuu huyo wa zamani kwa kuzua mabishano kila mara anaposhindwa katika uchaguzi na kwa kutumia mbinu ile ile ya kisiasa alionayo tangu mwaka wa 1997 katika ujumbe mrefu wa Twitter. Ahmednasir anadai kuwa mbinu za Raila za kukaidi hata zilimlazimu marehemu Rais Moi kumtaja kama kiongozi wa KANU. Vitendo hivyo hivyo vya ghasia vilimlazimu marehemu Rais Mwai Kibaki kujiunga na serikali ya mseto pamoja naye, na rais wa zamani Uhuru Kenyatta alilazimika kumjumuisha Raila serikalini baada ya kutoka nje ya udhibiti. Wakili wa jiji alimwandikia Rais Ruto akimsihi aidha afanye kazi na waziri mkuu huyo wa zamani na kumjumuisha katika serikali yake au ashughulike naye mara moja na kwa wote. Alipoteza kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2022 na sasa analeta ghasia na ghasia kila mara. Mwanasheria huyo maarufu aliandika kwenye tweet yake ndefu akisema Rais William Ruto anafaa kumfanya rais mwenza au amkomeshe uasi wa Raila. Wakili huyo aliendelea kusema kuwa tangu 1997 waziri mkuu huyo wa zamani amefaulu kuchochea ghasia na ghasia nyingine mitaani ilikuwa sehemu ya mfumo huo, na Rais Ruto anapaswa kuchukua hatua za busara kukabiliana nayo. Huo ndio ujumbe wa wakili huyo maarufu Ahmednasir Abdullahi ambaye ameweza kumtumia Rais William Ruto asubuhi ya leo. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako na uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya kwa taarifa zaidi.